Yeah, of course hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea yale ambayo uyafahamu au unahitaji kuyafahamu zaidi. Na kitu ambacho sasa hivi kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni issue nzima ya machalii wa Chugga, kuanzia lifestyle ya kuishi, the way anavyovaa na mambo mengine kama hayo. Sasa kwa ile misemo ambayo unaisikia sasa hivi na ina trend kwenye mitandao ya kijamii, tunaye mwenye kazi yake ambaye yeye mwenyewe ndo anaianzisha na kuanza kuisambaza kwa watu mbalimbali na kuanza kuitumia kwenye maeneo mbalimbali. Tuko na Spack. Spack nani mzee?
Spack Dog.
Spack Dog.
Yes, Spark.
Mambo ni aje baba?
Bana mzuka sana, mambo vipi?
Mambo ni fekeche fekeche fikiche fikiche.
Cricket krakancha yechu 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 baba yechu.
Oh, okay, sawa. Mtu ambaye anakutazama sasa hivi anataka kufahamu hii misemo ambayo inatumika Arusha sana, idea yake inakuwaje? Kwa sababu maneno yanakuwa ni magumu sana mzee.
Idea zake inakuwaga ni poa, tunatumiaga sayansi na mahesabu. Na pia kila neno unalotengeneza natengenezaga nyimbo. Kwa hiyo kila neno ambao umewahi kulisikia kama jipya jua ni nyimbo. Ni nyimbo ziko mingi sana. Mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kama mkito.com. Nyimbo zangu zinapatikana nyingi sana. YouTube sio sana, Instagram sio sana, lakini zaidi ya nyimbo 70 ziko mkito.com zenye maneno yangu yote yote niliyotengeneza mwenyewe.
Wewe unaumiza akili kiasi gani katika kuhakikisha kwamba unakuwa na neno ambalo linadumu sana, kwa sababu ndio maneno mengi ambayo yanatumika mitaani especially Arusha zaidi?
Mimi natumiaga uhalisia wa maisha halisi tu na application za science na mahesabu basi. Sayansi na mahesabu na uhalisia. Kwa mfano, ukichukua kijiko ukakidondosha chini kikafanya krikancha krakancha, tayari mimi nimeshapata ringtone ambayo ringtone natakiwa niiandike kama kimatamshi. Natumia matamshi, maandishi na maana. Nikisema fekeche fekeche, ukichukua ngunju ukaingiza kwenye Solex ukaikata ile Solex, sauti ya kwanza kuisikia utasikia fekeche. Ina maana hapo tayari kipingamizi kimekatika. Alafu ile Solex, ule utumbo wake ukimwagika chini utalia krakancha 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 kraka, tayari utakuwa umeshapata word in form of ringtone.
Na Dwasi?
Dwasi ni haraka, uwepo wa haraka. Kwa mfano, fasi ni hapo, dwasi ni ulipo. Sasa mfano ukijikuta fasi dwasi, yani umejikuta uko ndani ya sero ya polisi, yani uko chini ya ulinzi hapo ulipo. Kwa mfano hapa fasi dwasi tumejikuta tuko uwanjani kwenye interview hapa, fasi fasi dwasi, sijui kama unanielewa. Labda tukitumia form kama ya Yechuyechu. Yechuyechu imetoka kwenye hisabati za yes you, yes you, ile ni English, alafu ukampelekea mtoto ambaye yuko minimized, mtoto ambaye ni mdogo, ukamwambia sema yes you, yes you, atasema yechuyechu. Lakini yes you, yes you ni nakukubali na kukubali, yani nikwambia yechuyechu, yani nakukubali laana. Umenielewa mkali? Ukisema yes you ukijumlisha yes na you unapata Yesu. Ukimwambia mtoto sema Yesu atakwambia Yechu. So Yechu ni fomu ya kukubaliana, yani sisi kama organization naweza nikaorganize watu kukubali kitu. Yes.
Okay, ana mengi sana ambayo pengine tunahitaji kuyafahamu na tutayafahamu pia.